Hilo utatoa hesabu siku ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo lazima kwamba kwenye eneo hilo ni kwamba Mungu ameweka ujumbe mkubwa kwetu sisi ni kuhubiri habari kubwa ya Injili. Na Injili ni Injili. Kuna tofauti ya Agano la Kale na kuna tofauti ya Agano Jipya. Haleluya. Ndio tunazungumza habari ya kuhubiri kwa stadi. Unapotaka kuhubiri kwa stadi au uimara wa kuhubiri, usiandae ujumbe wa Agano la Kale na ukaishia Agano la Kale. Lazima umuinue Kristo. Hata kama utatoa ujumbe wa Yeremia, usije ukabakia na ukaishia kwa Yeremia, bado hujahubiri Injili. Injili ni lazima uweze kugusa kwenye ufalme wa Yesu Kristo wa Agano Jipya. Haleluya. Haleluya. Mnanielewa eh? Kwa hiyo unapokuwa mwalimu na unapofundisha ujumbe wako au mhubiri wa Injili au mwinjilisti, ukawa na andiko kwenye Agano la Kale, ukamalizia Agano la Kale, kitaalamu bado hujahubiri. Bado hujafanyaje? Hujahubiri. Ingawa sauti ilitoka na jasho lilitoka, lakini katika ulimwengu wa kiroho hujamuinua mtawala wa nyakati hizi, mkombozi wa nyakati hizi ambaye ni Yesu. Haleluya. Maana yake kwamba ukihubiri habari ya Ibrahimu ukaishia kwa Ibrahimu, hujahubiri. Ukihubiri habari ya Daudi ukaishia kwa Daudi, hujahubiri. Ukihubiri habari ya Hezekia ukabaki kwa Hezekia na ukaishia kwa Hezekia, bado hujahubiri. Lazima ujumbe wako ukamilishwe na andiko la Agano Jipya linalomuinua Kristo akiwa ndio suluhishi wa huo mfano ulioutoa. Haleluya. Kwa hiyo tunaposema wahubiri, hatusemi wahubiri kama akina Isaya tena. Tunasema wahubiri wa Injili ya Yesu Kristo, na tutatoa mifano kwenye Agano la Kale. Na kwenye maandiko ikasema kwamba Agano la Kale kwa lile la Jipya, kwa sababu limesha kuwepo, hili la kale linakuwa kuukuu, maana kwamba liko karibu kutoweka. Haleluya. Kwa hiyo vitu vilivyo kuukuu hatubaki navyo hapo, tunavifanyia kama mfano. Amen. Vinakuwa kama mfano, lakini halisia lazima tumalize katika Agano Jipya. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 21. Wakorinto wa kwanza 1:21. Nani aliyepata hapo?
Inasema, kwa maana katika hekima ya Mungu, inasema kwa maana katika hekima ya Mungu dunia isipopata kumjua Mungu wa hekima yake, Mungu alipenda kuokoa waaminio kwa upuuzi wa lile neno lililohubiriwa.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Rudia tena hapo.
Neno la Mungu linasema, kwa maana katika hekima ya Mungu dunia isipopata kumjua Mungu.
Anasema dunia isipopata kumjua nani?
Mungu Kwa hekima yake.
Mungu. Kwa hekima yake.
Mungu alipenda kuokoa waaminio.
Maandiko yanasema kwamba Mungu aliamua kuwaokoa waaminio
kwa upuuzi wa lile neno lililohubiriwa.
Kwa upuuzi wa lile neno lililohubiriwa. Kwa sababu wengine halioni la umuhimu, wanaona kwamba ni upuuzi, si ndio eh? Na hekima ya Mungu inaonekana ni upuuzi kwa wenye nini? Wenye hekima. Ila kwa watoto wadogo ni hekima inayookoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kwa sababu sasa sisi ndio suluhisho, kanisa ndio suluhisho, waliookolewa ndio nini? Ndio suluhisho. Na kama sisi ndio suluhisho, sisi tunatakiwa tuhubiri injili ya kweli ambayo hiyo inasababisha wokovu kwa watu wanaosikia. Tumeelewa hapo? Tumeelewa? Kwa hiyo unapopewa habari ya kuhubiri injili, usibakie Agano la Kale na ukaishia Agano la Kale. Hakikisha kwamba lazima unaandaa ujumbe wako hata kama ni wa Agano la Kale, lakini unaumalizia katika Agano Jipya, ndio inakuwa ujumbe umekamilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na hii ni amri iliyo wazi toka kwa Bwana Yesu kwa wafuasi wake. Hata Ukisoma kwenye Marko sura ya 16 mstari wa 15 inazungumzia pale, aaminie na kubatizwa ataokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo 15 inazungumza hubirini injili kwa kila kiumbe. Enendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Tumeambiwa tuhubiri injili kwa kila kiumbe. Sasa kanisa lisikae kimya. Kanisa likikaa kimya, likiacha kuhubiri, likiacha kufundisha, likiacha kuhubiri iliyo kweli, ni kwamba tayari hapo hamna kanisa, kuna dini inayoendelea. Na tukumbuke kwamba hata kanisa la kwanza lilianza na watu walipoacha kuhubiri habari njema ya ufalme wa Mungu, kuwahubiria watu wasioamini, ilibaki ikawa ni dini iliyo kawaida. Lakini injili inapokuwa inahubiriwa, tunaudhihirisha moto wa Roho Mtakatifu katikati ya watu. Wanaona uweza wa Mungu, wanaona nguvu za Roho Mtakatifu, wanaona neema ya Mungu jinsi inavyotembea na jinsi ambavyo inavyookoa. Kwa sababu juu yetu iko neema na sheria iko chini. Sheria iko chini ili tujue jinsi ya kuitangaza. Tumepewa dhamana ya kuitangaza hii sheria. Ili hii sheria watakapoona kwamba hii sheria ni ngumu, tunawaambia iko neema inayoweza kuwapa ushindi dhidi ya hayo ambayo mmeyashindwa kuyafanya. Kwa hiyo Mkristo amepewa dhamana hiyo. Sheria iko chini, neema iko juu, na yeye yuko hapa katikati. Kazi yake ni kuunganisha, kutangaza dhambi na kukemea dhambi wakati wowote wa maisha yake, ili kuhakikisha kwamba neema ya Mungu kwa yule ambaye atakayesikia neno la Mungu aweze kuponywa na kuingiza watu katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. B, kuhubiri ni mojawapo ya kazi ya thamani sana ambayo Mungu ametupa. Maana yake ni kuwa msemaji wa Mungu, mjumbe wa Kristo. Unasema badala ya nani? Ya Mungu. Sasa huwezi wewe ukazungumza badala ya Mungu alafu unazungumza mambo ya kwako. Haitakiwi ukazungumza mambo ya kwako. Zungumza mambo ya Mungu. Natoa mifano inayofundisha. Haleluya. Na mfano wa kwako unaofundisha usichukue muda mwingi. Kwa sababu ukichukua muda mwingi, wako watu watakaopotea kwa ule ujumbe na kubaki kwenye mfano. Kwa hiyo mfano unatakiwa usichukue dakika 3. Uhakikishe kwamba unaumaliza na unapeleka, kwa sababu tuna kazi ya kumuinua Yesu tu. Haleluya. Hatuna kazi ya kuinua kitu kingine chochote katika ulimwengu. Tuna kazi ya kumuinua Yesu. Kwa hiyo na mifano yetu inakuwa ni midogo, na mfano wa kuhubiri habari za Yesu Kristo unakuwa ni mkubwa zaidi, kwa sababu hicho ndicho ambacho Mungu anategemea watu wakisikie, kwa sababu aliyekufa msalabani ni mmoja tu, na mwenye ukombozi ni mmoja tu, na mwenye njia ya kwenda kumuona Mungu watu wanapitia wapi? Kwa Yesu, hakuna mtu mwingine. Kwa hiyo watu wanatakiwa wasikie habari za Yesu. Yaani hata hapa Zanzibar kama inawezekana unatembea barabara sema Yesu anaokoa. Hata kama watu hawakusikilizi, Yesu anaokoa. Mungu anataka tuhubiri habari za Yesu. Haleluya. Maana kwa Yesu ndio kuna ukombozi. Kwa Yesu ndio kuna uzima. Kwa kuacha na kukaa kimya kutokuhubiri habari za Yesu, unaweza ukakaa hata kazini mwako mwezi mzima hujawahi kuhubiri habari za Yesu. Ukimaliza kazi ukiingia kwenye chumba chako ndio unaomba. Lakini kuna marafiki ambao Mungu anakuweka karibu, hujawahi kuwaambia habari za Yesu. Kwa sababu gani? Imekuwa ni story iliyozoeleka. Wewe usifanye story iliyozoeleka habari za Yesu. Fanya ni mpya kila itwapo leo. Haleluya. Ukifanya ni mpya itwapo leo, utakuwa mhubiri na Mungu atakutumia kwa viwango tofauti. Tusizoee wala tusiishi kwa mazoea. Tukiishi kwa mazoea inakuwa ni kitu kingine tena. Kwa hiyo Mungu ametupa kuwa msemaji. Kwenye Wakorintho wa pili 5:20. Wakorintho wa pili 5:20. Umepata hapo?
Neno la Mungu linasema, basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Twawaomba ninyi nanyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu.
Sawa. Kwa hiyo sisi tu wajumbe. Lakini katika ujumbe wetu Mungu anataka tufanyaje? Watu wapatanishwe.
Tuwapatanishe watu, yani sisi ni wapatanishi. Yesu amekuwa mpatanishi kati ya sisi na Mungu. Na kama Yesu alikuwa mpatanishi kati ya sisi na Mungu, Yesu ametufanya na sisi kuwa wapatanishi. Tusipofanya kazi ya upatanishi ni kwamba hatuko pamoja na Kristo, hata kama tunahitaji jina lake. Lakini ile kazi ya upatanishi kama hatuifanyi, na kazi ya upatanishi ni kuhubiri habari njema za ufalme wa Mungu. Amina. Ni kuhubiri habari njema za ufalme wa Mungu. Lakini pia kwa njia ya mahubiri Mungu alichagua kujidhihirisha mwenyewe kwa wanadamu kwa njia ya mahubiri. Hakuna kitu ambacho watu wengi katika ulimwengu wamemjua Mungu. Jambo la kwanza ambalo limechukua nafasi kubwa katika ulimwengu watu wakamjua Mungu ni mahubiri. Ni ndio au sio? Ni mahubiri. Mahubiri gani? Wako watu waliojitoa hata kwa gharama zao kuhakikisha kwamba wanaenda mijini, wanaenda vijijini na wanaenda nchi mbalimbali kwa ajili ya kuhubiri Injili. Na walikuwa wako tayari hata kufa kwa ajili ya Injili. Na kwa sababu walikuwa tayari hata kufa kwa ajili ya Injili, na ndipo hata wewe neema hii ikakupata kwa sababu ya ile habari njema. Unapofurahi hapa habari ya Injili, ukasema kwamba nashukuru, kama sio Yesu hapa singekuwepo. Kama sio Yesu level hii singekuwa. Kama sio Yesu kipawa hichi singekuwa nacho. Kuna watu ambao walitoa gharama, wakaamua kuwa wapatanishi, wakahubiri habari njema ya ufalme wa Mungu, na wewe ukaisikia masikioni mwa nani? Mwa wengine. Vivyo hivyo Injili ni kama mnyororo. Unapookolewa unafanyika kuwa mtumishi. Ukitaka kufanya kazi ya Mungu na Mungu aweze kukubariki na Mungu aweze kukuheshimu, ni kufanya kazi ya mhubiri. Na kazi ya mhubiri ni kuhubiri habari njema. Kuhubiri habari njema si tu kanisani, lakini kwa mtu ambaye Mungu anakupatia wewe kuwa karibu naye. Usipoteze siku nzima bila kumshirikisha mtu neno, au usipoteze wiki nzima bila kumshirikisha mtu neno, au kuandaa siku maalum ambao unaweza ukaenda ukawafikia watu wengine kwa Injili. Bila hivyo utakuwa ni Mkristo uko kwenye makanisa kweli ya Kipentekoste, lakini wewe ni mwanadini. Mwanadini ni mtu ambaye anaenda kanisani na anarudi na hakuna kinachofanyika. Tunaelewa eh? Anakuja kanisani anatoa sadaka, anarudi nyumbani, anafanya mambo yake, Jumapili tena anakuja wapi? Kanisani. Wewe tayari kwenye formula ya ufalme wa Mungu umeshatoka, umebaki kwenye udini, ingawa tu iliyobakia tu kwamba unaenda kwenye kanisa na unarudi. Lakini ukitaka kuwa Mkristo pamoja na Kristo, ili awe na nafasi ya kukuachia mlango uingie mbinguni wakati wa mwisho wako wa dunia hii, ujasiri huo unaupata kwa kuhubiri Injili ya ufalme wa Mungu. Ndio maana anasema kwamba msiridhike jamani kuwa tu kanisani peke yake. Kuwa tu kanisani haitupeleki mbinguni. Umeelewa eh? Lakini sio ujitakase tu alafu usiache kufanya kazi. Jumatano nilizungumza hapa nikasema kwamba ukiomba habari ya uzima, habari ya uponyaji, Mungu akupe nguvu ya kuponya, alafu ukabaki ukamaliza, si Mungu amekupa tayari hiyo nguvu. Lakini usipoenda kwa wagonjwa utaionaje hiyo nguvu? Utaiona? Ibra? Huwezi kuona, umelala? Huwezi kuiona hiyo nguvu, si ndio eh? Kwa hiyo chochote unachokiomba, ukiomba kazi, Mungu anakupa tayari kazi. Kwa imani Mungu amekupa kazi. Lakini hiyo kazi unaenda wapi sasa kuipata hiyo kazi? Ni lazima uende uhangaike, uombe, unaomba na huko unaenda kutafuta nini? Kazi. Haleluya. Kwa hiyo kwenye uhubiri wa Injili ni lazima tuweze kujua kwamba sisi tunadhihirisha ule uwezo wa Mungu na nguvu ya Mungu kwa watu ambao wapo. Kwa hiyo huu ni wajibu wetu sisi. Kwa sababu kuhubiri ni wajibu mkuu. Kwenye Warumi sura ya 10 mstari wa 14 hadi wa 15 ukisoma hapo utaona jinsi ambavyo ni wajibu wako. Yaani sio wajibu wa mtu mwingine. Watu leo wanasema kuhubiri ni kazi ya mchungaji, ni kazi ya mwinjilisti, ni kazi ya fulani. Haya ni maneno mengine ambayo yanakusababisha utoke kwenye uwepo wa Mungu. Kuna maneno mengine yanafanyika kuwa kama ya baraka hivi, yani kama mazuri, kama ya ufalme wa Mungu hivi, lakini kwa sehemu nyingine yanakutoa. Soma habari ya vipawa na karama, au soma habari ya karama za Roho Mtakatifu. Haleluya. Ziko hapo karama za Roho Mtakatifu. Lakini kila kitu leo tunakita karama. Tunakita karama. Tunaweka katika karama.
Lakini agizo la Yesu la kuwafikia watu na kuwaleta kwenye ufalme sio karama. Huo ni wajibu wako. Tunaelewa? Huo ni wajibu wako. Kwa hiyo kila mtu ambaye anayeokolewa yeye tayari ana wajibu wa kuwaleta watu wengine, kwa sababu yeye ni kama tawi ambalo linatarajiwa kuzaa. Na Biblia inasema kwamba kwenye Yohana sura ile ya 15 inazungumza, inasema kwamba tawi ndani mwangu lisilozaa ulifanyaje? Kwa sababu Yesu ni mzabibu. Kama Yesu ni mzabibu, sisi ni nani? Ni matawi. Na hilo tawi Yesu anataka kuliangalia likifanyaje? Lizae. Kama halizai analifanyaje? Analikata. Sasa nani ambaye anatakiwa akatwe na mwingine asikatwe? Kazi yake sio ya kuhubiri. Yaani kuhubiri hiyo tumewapa wainjilisti. Wakati mwinjilisti na wewe ni kitu hiki kimoja. Wote unatakiwa kuleta watu kwa Yesu. Sijui tunaelewana vizuri. Wote unatakiwa kuleta watu kwa nani? Kwa Yesu. Kwenye uinjilisti kuna huduma. Amen. Ile iko kwenye huduma. Lakini kwenye karama hapo kuna karama za kupambanua roho, lugha, neno la hekima, neno la maarifa. Mtu yoyote anaweza kupata hiyo kitu, na Roho Mtakatifu humgawia kama jinsi anavyopenda yeye mwenyewe. Lakini wito wa kuhubiri Injili ni agizo la ulimwengu kwa wote wanaoangalia pale msalabani. Haleluya. Na kila mtu atajibu. Kwa hiyo kama kanisa letu mahali hapa, lazima kila mtu ajielewe kwamba yeye ni mhubiri wa Injili na anatakiwa kuwashirikisha watu wengine habari njema za ufalme wa Mungu. Amen. Kwa hiyo huo ni wajibu wetu mkuu. Kwenye Warumi sura ya 10, 14 hadi 15. Wewe msomaji umehama?
Neno la Mungu linasema, basi wamwitaje yeye wasiyemwamini?
Wamwitaje yeye wasiyemwamini?
Wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikiaje pasipomhubiri? Tena wahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mazuri kama nini?
Ni mizuri.
Ni mizuri kama nini? Miguu yao wahubirio habari njema.
Ni mizuri kama nini? Miguu ya hawa wahubirio habari njema. Kwa hiyo ukihubiri hata miguu yako haiumi wala kuvimba haivimbi. Miguu mingine inavimba kwa sababu Mungu hana haja nayo hiyo. Sasa Mungu hana haja na miguu jamani. Na ingine sio kama unaenda kwenye injili, miguu inavimba vipi? Biblia inasema hivi, ni mizuri kama nini miguu ya mtu apelekaye habari njema. Kwa hiyo kuna vitu vingine vinatuandama kwenye maisha yetu kwa sababu hatuwafikii watu kwa injili. Miguu inauma, inavimba, hata ukimlilia Mungu, unaomba Mungu, unaomba Mungu, Mungu anaangalia hata kama niiponye unafanya nini kwangu? Pamoja kwamba unaenda kanisani na unaimba, sio kwamba kila nyimbo Mungu anaipokea au kila sauti Mungu anaifurahia. Lakini ili tuweze kupata sifa njema na kuwa strong zaidi ni kuhubiri habari njema za ufalme wa Mungu. Ni mizuri kama nini? Wahubirije wasipopelekwa? Tunapelekwaje? Tunapoangalia kazi msalabani, Yesu tayari ametuita na ametuambia nendeni. Haleluya. Sasa hapo usije ukasema kanisa ndio hajakupeleka. Yesu ameshakupeleka kwenye neno lake. Nendeni ulimwenguni mote. Ya kanisa inakuwa ni ya ziada kwamba unataka kwenda sehemu fulani tunakuwezesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuhubiri ni wajibu wetu mkuu, ni wajibu wa kila muamini, kila Mkristo aliyeokoka ni wajibu wake. Unaweza kuhubiri, hubiri. Unaweza kukaribisha, karibisha. Unaweza kufanyaje, fanya. Lakini jua kwamba unawekeza taji lako wapi? Mbinguni la kazi. Ndio unaenda unaambia kwamba ana taji la utukufu. Utukufu. Kwa sababu gani? Ya kazi, sio kwa sababu ya kuwa mshirika. Kwa ajili ya kazi. Lazima turudi tena kwenye eneo la kazi.
Yesu ametuitia kazi. Kwa hiyo ni muhimu. Kwa njia ya mahubiri, D inasema kwa njia ya mahubiri Mungu alichagua kujidhihirisha mwenyewe kwa wanadamu. Mtu anaposikia anapona, anaposikia neno la Mungu anapona bila kuwekewa mikono, anapona. Neno linapohubiriwa mtu anakuwa pale pale anajengeka imani, anasema kwamba hapana, kazi yangu inataka kuharibika, haiwezi kuharibika. Lazima anasimama, anaomba, mambo yanaenda vizuri. Kuna upinzani unatokea, unasema kwamba hamna, haiwezekani hii. Unasimama unaomba na inaenda nini? Inaenda, kwa sababu Mungu kazi yake anajidhihirisha kwa wanadamu. Haswa kwa wanadamu gani? Wale waliomwamini ndio wanambeba. Wanambeba kwa njia gani? Kwa njia ya Injili. Haleluya. Unapopeleka habari njema kwa mwingine, umembeba Mungu kumtoa kwako kwenye moyo wako na kumhamisha kumpeleka kwa Geoffrey. Geoffrey naye akishapokea neema anatoka hapo anaipeleka kwa Ima, si ndio eh? Kwa hiyo sisi ndio tunambeba Mungu, tunampeleka hapa, tunampeleka hapa. Sasa wewe tangu uokoke umepeleka wangapi? Na kama hujapeleka, Mungu anasema na wewe leo anza kuhakikisha kwamba unafanya kazi pamoja na Kristo. Haleluya. Ili uipokee taji ya utukufu, ili siku hiyo uingie mbinguni kwa ujasiri. Maana maandiko yanasema kwamba kuna wengine wataingia kwa ujasiri. Yesu yuko mlangoni pale, lakini jamani nakuja liko hivi. Mnaenda wapi? Mbinguni. Kwa sababu gani? Ya kazi. Sio ile iliyotukuka kwa wanadamu, ile ambayo haionekani. Ile ambayo haifanyaje? Haionekani. Yaani wewe tu umekaa na jamaa kule alikuwa anapotea, ukamhubiria injili, ukamtoa huko, ukamleta kwa Yesu. Hiyo ndio kazi inayoonekana zaidi mbele za Mungu kuliko ile ya kuwa kwenye mikutano ya injili, kuliko ile ya kuwa kwenye makrusade makubwa. Maana ile asilimia kubwa Mungu anapata asilimia ndogo sana. Maana watu wakifanya wanaanza kujichukulia nini? Utukufu. Kama sio mimi haingekuwa vile, kama sio mimi haingefanyika hivi, kama sio mimi haingefanyika hivi. Lakini kuna mtu anafanya kana kwamba hana faida. Kazi za watu walio chini wanaofanya na hawajihesabu, hiyo ndio inatukuka. Unaweza ukampita mhubiri ambaye ushakumsikia duniani na akawa yuko nyuma yako huko mbele. Kwa sababu Mungu wetu hana nini? Hana upendeleo. Haleluya. Neno mahubiri linatokana na maneno mawili ya Kigiriki ambayo ni homileo. Yaani homileo ni maneno ya Kigiriki. Angalau sitaki kuyataja haya, hayana maana sana, lakini uyaelewe tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yenye maana ya kuwa pamoja na kuongea au kuwasiliana. Yaani hilo neno lina maana ya kuongea au kuwasiliana. Sawa? Kwa hiyo kuna maneno mawili ya kuongea au kuwasiliana. Kwa hiyo hapa mimi ninapoongea nawasiliana. Hapa naongea, lakini yale ambayo yanayokuja kuna mtu ambaye anawasiliana naye, ambaye huyu ndio anataka ujue mambo fulani na anasema na mimi natoa. Tunaelewa? Kwa hiyo mhubiri hapo hapo anawasiliana. Mhubiri ambaye hawasiliani ni yule ambaye tayari anayo ya kwake, ameyapanga kuyazungumza. Huyo hana mawasiliano, lakini kuongea anaongea. Mnanielewa eh? Kuongea anafanyaje? Anaongea. Ila kuwasiliana na huyo mwenye kazi hana mawasiliano kwa muda huo, kwa sababu ana ya kwake tayari ambayo anataka kufanyaje? Kuyaongea. Lakini yule ambaye hana ya kwake ya kutaka kuyaongea, anawasiliana hapo hapo na hapo hapo anatoa, lakini tayari ameshakaa kwenye ukimya na Mungu na kuwasiliana habari ya habari njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo homily pia humaanisha ujumbe wa hotuba. Elimu inayohusu namna ya kuhubiri huitwa homiletics. Homiletics. Lakini pia homiletics, ustadi wa kuhutubia au kuhubiri. Sasa haya yote haya ni mambo ya kitaalamu tu ambao watu wanayazungumza, lakini huko ndo tunazama zaidi kwenye maandiko huko mbele. Lakini nataka kama Jumapili tatu hivi, nataka hii tuweze kuifundisha ili hata tunapokuwa tunaandaa jumbe zetu, au unaenda sehemu unaandaa ujumbe, mtu anasema kwamba huyu amesoma wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unapopewa ujumbe unajua wa kumtafuta akupe ujumbe.
Usipomtafuta wewe wa kukupatia wewe ujumbe, utasimama wewe kama wewe. Na ukisimama wewe kama wewe, haitakuwa na hadithi. Hata ukirudi mwaka mmoja, miaka miwili, ukirudi tena pale ulipotoka, watu hawakumbuki ujumbe wako. Yaani dakika mbili tatu wameshasahau kila kitu ulichokifundisha. Lakini kuna makanisa ambayo miaka mitatu minne iliyopita niliyoyatembelea, nikirudi wanatambua ujumbe niliofundisha. Nakutana siku moja nikakutana na jamaa mmoja Dar es Salaam, akaniambia kwamba nakumbuka ulikuja pale Temeke nani huku kwa mchungaji Ayubu Mwita zamani sana nilikujaga kule. Akaniambia na ujumbe ambao mimi huo tayari nishausahau. Ila yeye anafanyaje? Anaukumbuka ujumbe ambao nilihubiri. Kwa hiyo kila mtu unapokutana naye na kwamba nakumbuka nilikukuta sehemu fulani Morogoro, ulifundisha ujumbe fulani. Kwa hiyo yani hata hapa Zanzibar nikienda sasa hivi Bungi kule nikakuta wale waumini kama wapo wale ambao niliofundisha wanajua mimi nilifundisha ujumbe gani. Kwa kila sehemu utakuta kuna alama ambayo umefanyaje? Umeiacha. Kina kuna alama. Mpaka Amos Lukanuru anajuaga. Siku moja nilienda kule kwake wakati bado hata ile kanisa hayajakuwepo, lakini mpaka leo ukimwambia mchungaji alivyokuja alifundisha ujumbe gani, anaelewa. Anautaja. Ni nini? Mawasiliano kati ya wewe na nani? Na Mungu. Ni ya muhimu sana kwa ajili ya kuleta jumbe ambazo ni nzuri. Madhabahuni ukitaka kufanya kazi ya Mungu, usizungumze maisha au makorofisho kati ya wewe na mtu mwingine au kati ya watu wanaogombana. Tunaelewa eh? Yaani usichukue nafasi hiyo ya kutengenezea. Zamani tulivyo nani tulikuwa maeneo ya wapi huko Maisara sijui na wapi. Ukimpa mtu kama kuna shida tu ambayo imetokea, ukimpa mtu mahubiri anaanza kuzungumza matatizo yametokea. Umeona eh? Tayari. Fulani lazima hata kama ataandaa ujumbe mzuri amepewa na Mungu, lakini kuna kasigno fulani atakaweka. Yaani anaona hapo ndipo pa kusemea. Ila madhabahuni sio sehemu ya kuzungumzia matatizo ya watu yaliyopo katikati yao. Sisi tunaelewa? Tunaelewa kanisa? Madhabahuni sio sehemu ya kuzungumzia matatizo, ni sehemu ya kufundisha ujumbe. Ujumbe ukimgusa mtu mwenye shida hiyo, akipona, jina la Bwana lifanyaje? Libarikiwe. Lakini tunapogundua matatizo ya watu, hatusubiri madhabahuni, tunaenda tunapatanisha hao watu kwa upendo. Yaani unaenda live, unamwambia 1 2 3, anapona. Tunataka ukifundisha hapa tutamani kesho tena usimame. Ukifundisha tunatamani tena usimame. Sio ufundishe alafu tunasema kwamba leo tumepata nini? Hasara. Haitakiwi hivyo. Chochote cha Mungu hata kama ni cha kikali kiasi gani, kina ukali kiasi gani, lakini bado utasimama kwenye mpango wa nani? Wa Mungu, kwa sababu kinatokana na nani? Na Mungu. Kwa hiyo kuhubiri lazima uelewe kwamba kuna kutengeneza kwanza wewe mwenyewe binafsi kwenye maisha. Yaani wewe huwezi kuwa muongo alafu ukaja ukaonya watu wasio waongo. Unanielewa eh? Ehe, yani maana kwamba ukipewa ujumbe na Mungu, kama unahusiana na uongo, kama unahusiana na chuki, kama unahusiana na magomvi, kama unahusiana na upendo, kama unahusiana na uvumilivu, kama unahusiana na chochote kile, wewe kwanza unatakiwa, yani Mungu si amekupa hiyo. Mungu anapokupa hiyo, unatakiwa ukae chini kwa utulivu. Alafu jichambue wewe mwenyewe kwanza. Sawa eh? Alafu muachie Roho Mtakatifu akuambie makosa yako. Alafu tafuta chumba chako cha ndani. Anza na toba. Anza na kujitengeneza. Alafu rudi tena kaa. Alafu ukae utulie, uangalie Mungu anakuambia upelekee wengine au uendelee kujifunza. Umeelewa? Kuhubiri sio rahisi kama watu tunavyoona kwamba kuhubiri tu ni rahisi. Kuhubiri sio rahisi. Mungu anakupatia ujumbe, sio anakupatia ujumbe na alafu unaenda kuufundisha. Yaani ule ujumbe unarudi kwako mwenyewe kwanza binafsi. Kwa sababu maandiko yanasema kwamba wasemaje wewe usiibe? Na wakati wewe mwenyewe wafanyaje? Waiba.
Maana yake kama mimi ni mwizi, sitakiwi kuwaambia watu msiibe, kwa sababu ujumbe umekuja nifundishe habari ya waizi. Naanza kujitafakari mimi mwenyewe ni mwizi au sio mwizi.